Alikiba ni moja kati ya mastaa wachache sana kibongobongo ambao huwa hawapendi kuanika maisha yao katika mitandao ya kijamii. Yaani maisha yake huwa anafanya kuwa private, vitu kama mahusiano au mali ambazo anazimiliki huwa hapendi kuanika kwenye mitandao ya kijamii kama ilivyo kwa wasanii wengine, au sio? So kwa faida yako mimi hii leo nimekuandalia listi ya mastaa wa kike 8 ambao Alikiba alikwisha wahi kutoka nao. Yao, kama utakuwa na kumbukumbu fresh, basi juzi kati tu nilikuletea listi ya warembo ambao wamewahi kutoka na Diamond na Alikiba, yani waliowagonganisha wote wawili, lakini leo hawa ni wa Alikiba peke yake, si ndio? Yao, so kama ulikosa hiyo listi pia ya warembo waliowagonganisha Mondi na Kiba, check video zetu za nyuma utaipata bana. Mimi naitwa Charles Kids, hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Please subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na mastori zote za burudani. Basi tudondoke katika listi yetu moja kwa moja na tuanze na namba 1 bana. Bana, wa kwanza ni Wolper. Wolper huyu ni mwanamitindo maarufu ambaye anafanya poa sana kibongobongo, lakini pia Wolper anajihusisha na michongo ya Bongo Movie ambapo huko pia anafanya fresh sana, au sio? Yao, nadhani ana mashabiki wa kutosha tu. Okay, so Wolper bana, huyu naye ni moja kati ya warembo ambao washawahi kutoka na King Kiba kipindi hicho ambacho wote wawili walikuwa bado hawana majina. Lakini God is good, Alikiba akatangulia kupata jina kabla ya Wolper, lakini Wolper mpaka hii leo huwa anamsifia Alikiba kwenye interviews mbalimbali kwamba ni mwanaume ambaye alikuwa na date naye akiwa mwanaume ni star, lakini yeye Wolper bado hajawa star, lakini King Kiba alikuwa haringi wala nini yani. Yani ni star alafu haringi wala nini, na alikuwa hana vituko vya ovyo ovyo, au sio? So alikuwa anaheshima sana kwenye mapenzi. So Wolper huwa hajutii kudate na King Kiba mpaka hii leo. Okay, Wolper ametufungulia top 10 yetu. Na wa pili ni Lulu bana. Lulu nadhani tunamfahamu, Elizabeth Michael. Yeah, alipitia mikiki mingi and right now ni mke wa Majizo ambao tayari wana mtoto mmoja. So Lulu alishafanya mpaka mahojiano na akakubali kwamba ashawahi kudate na King Kiba, na hii ilikuwa wazi kwa sababu hata kipindi ambacho Lulu alikuwa gerezani basi King Kiba alihusika pia kumpost Lulu nini na kumtekea kila la kheri. So watu bana walipoona zile posti wakaona da se kamisi bana. Anataka kupasha kiporo. Yeah, so lakini King Kiba na Lulu walishatemanaga pia kipindi hicho, au sio? Yo, na watatu ni Hadija. Hadija bana, huyu ni mwanamke ambaye alizaa na King Kiba pia, na Alikiba bana ashawahi kushtakiwa sana na huyu Hadija ambaye alikuwa analalamika kwamba King Kiba bana hatoi matunzo kwa mtoto, na hiyo ni baada ya kufunga ndoa na Amina mrembo kutoka huko 254 Kenya. So King Kiba akaonekana kwamba kama anamtelekeza fulani hivi huyu mtoto ambaye amezaa na Hadija, lakini mrembo Hadija bana yeye anadai kwamba amezaa na King Kiba, na Kiba bana amekuwa haoneshi ushirikiano wa kutosha kwa mtoto yao. So anatufikishia idadi ya warembo watatu, na wanne ni Kiki ni Gigi. Gigy Money bana naye pia maybe labda anaweza kukushtua kidogo kumuona kwenye list ya warembo ambao washawahi kutoka kimapenzi na King Kiba, lakini niamini mimi bana, ukweli ndo huo. So Gigy Money ni moja kati ya mavideo vixen ambao long time ago ashawahi kutoka na King Kiba na ashawahi kutuweka hadharani kabisa kutusanua kwamba yeye na Kiba washawahi kuwa wapenzi na wamesha date na nini. And by the way akamwaga mchele kwamba hata Diamond akimfuata hata hii leo anampa popote pale, na akadai kwamba anamtamani sana Diamond. So Kiba ashamalizana naye alombakisha ni Diamond tu sasa. So huyo ni Gigi bana. Gigi anafahamika kwa kuwa ni mwanamke mwenye skendo skendo nyingi sana, kupenda kiki na nini, that's why mwenyewe anajiita Kiki ni Gigi. So amekuwa na vituko vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, yani yeye kuzungumza mambo kama hayo hadharani kwake huwa so kesi hata kidogo. Right now pia yuko na mpenzi, lakini mwamba anavumilia tu kwa sababu hiyo ndo asili ya Gigi, jasili aache asili, si ndio? Bana, watano ni Jokate. Jokate right now ni DC, lakini hiki ni kipindi ambacho kabla hajaja kupata hicho cheo, au sio? So Kiba bana naye pia alizimika pale kwa Jokate, na ni moja kati ya warembo ambao Kiba alimwanika sana public, yani Huyu ndo alikuwa na bahati sana, so wengi wakahisi labda anataka kumuoa na nini, kwa sababu alikuwa akimpost mara kadhaa na nini, so alimweka sana public, kumpost post picha tu ilikuwa ni kawaida sana, na kumzungumzia ilikuwa pia ni kawaida sana. So pia lakini huyu Jokate ni moja kati ya warembo ambao walimgonganisha Kiba na Diamond Platnumz. Kama hujaipata hiyo list, basi cheki video zetu zilizopita utainyaka, au sio? Yeah, so Kiba alitangulia kwa Jokate, then baadaye Diamond akaja akafuatia. So Kiba na Jokate mambo yao yalikuwa ni ya moto na walienda viral mitandao ya kijamii huko kukachafuka, na media kama zote zikawa zina cover hiyo scandal, so ikasambaa sana hiyo, so kitungeni sana. Na wa sita ni Amina. Amina huyu ndo mke wake wa ndoa sasa right now kutoka huko 254 Kenya, ambaye by the way alikuwa anapitia kwenye mikiki mingi sana, na ikidaiwa kwamba Amina anaomba talaka na nini kutokana na King Kiba kuonekana kutoeleweka na mambo fulani kutoka vizuri. So Amina alikuwa akiomba talaka, yani anaomba kuachana na King Kiba, lakini walifunga ndoa huko Kenya, lakini pia walikuja na Tanzania kukiwasha, yani walianzia Kenya, yani ndoa yao ilifungwa katika nchi mbili, noma sana. Walianzia Kenya afu baadaye wakaja kumalizana na hapa Tanzania ambako nako pia watu walipari na nini, so mambo yakawa ni fire. Lakini mpaka right now nadhani hali ya mahusiano yao pia bado ni tete, huku ikiwa inahusishwa bana Amina kuendelea kuchachamaa, japo kuna time alitulizwa akatulia, au sio? Yo, lakini right now pia mambo bado yameendelea kuwa so poa, Kiba na Amina. Na namba 7 ni Queen Darleen, na moja kati ya warembo ambao maybe pia anaweza kukupa doubt kidogo ni Queen Darleen, ukajiuliza why, kwa nini mrembo huyu ambaye anajua kabisa brother yake na King Kiba hawaelewani, alafu yeye akaenda kudate na Kiba, imewezekanaje? Lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Amesomi na kusanua kwamba Queen Darleen na King Kiba walishakuwa wapenzi na hawa walidate kipindi hicho ambapo walitoa ngoma ya pamoja. Ngoma ilikuwa inaitwa Wajua. So Queen hiyo ngoma mpaka hii leo huwa hataki kuiperform. And by the way, sababu ya kutotaka kuiperform ni namna ambavyo aliachana na King Kiba. Kulikuwa na ugomvi mkubwa, that's why hawaelewani tena, lakini kutokana pia na Kiba kutoelewana na Diamond, that's why pia Queen Darleen imebidi aitupilie mbali hiyo ngoma. So hata mashabiki wakiiomba ngoma hiyo, nadhani inaweza katokea kama yale ya Baraka Da Prince na King Kiba. Noma. So wanane ambayo atuhitimishia hawa warembo nane ambao shoi kutoka na Kiba ni Tanasha Donna. Tanasha Donna pia naye ni moja kati ya warembo ambao wapo kwenye ile listi ya warembo waliomgonganisha Kiba na Mondi. So huyu ni video vixen ambaye alihusika kwenye ngoma ya Maharamia ambayo Kiba amefanya na Christian Bella. So katika ile ngoma bana, mambo mengi yalitokea, na moja kati ya mchongo ambao mimi nakusanua leo hii ni King Kiba alipita na huyu video vixen, yani Tanasha Donna, ambapo kuna video nyingi sana zilikuwa zikizagaazagaa zikionyesha mahaba mengi sana ambao walikuwa akiyafanya chumbani kipindi hicho hapo huko site, yani hapo location, au sio? Yo, so mimi nakusanua kwamba baada ya hapo mambo mengine yaliendelea na ikawa hivyo tena. So ametuhitimishia idadi ya warembo 8 ambao washawahi kutoka na King Kiba. Bana, mimi ni Charles Skills, hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Please subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na mastori zote za burudani. Chao chao.